Asante sana. Kwa majina ni Pastor Nyaga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tutaenda kusikia neno la Bwana na tutabarikiwa. Haleluya. Amen. Leo nataka tuangazie mada a conditional God. Mungu ni Mungu wa masharti. Haleluya. Second Chronicles chapter number 15, verse number 1 to 4. The Bible says, let me first of all read. And the Spirit of God came upon Azariah, the son of Oded. And he went out to meet Asa and said unto him, Hear ye me, Asa, and all Judah and Benjamin. The Lord is with you while you be with him. And if you seek him, he will be found of you. But if you forsake him, he will forsake you. And now for a long season, Israel was without the true God, and without a teaching priest, and without law. But when they were in their trouble, did they turn unto the Lord God of Israel and sought him? He was found of them. Tusomee, my brother.
Hallelujah. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimuacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawaoni torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Kumbe Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa masharti. Wana wa Israeli wanaambiwa kwamba mnapomtafuta Bwana atakuwa nanyi. And if you forsake him, kama mkimkana naye atakaa mbali nanyi. Huyu ni Mungu ambaye tunasema ya kwamba he is omnipresent. He is omniscient, anajua kila kitu. But the Bible is telling us that anawaambia, Mungu anawaambia, haleluya, kama msiponikubali, I'll be far away from you. Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa yuko mbali na sisi ili hali yuko karibu sana. Haleluya. God can be moving in our midst na ukose kujua ama ukose kufahamu ya kwamba Mungu anatembea. We can be in the same church like we are here. Mmoja aseme uwepo wa Mungu ulikuwa mzito ama ulikuwa mwingi sana mahali pale, na mwingine aseme hata ule uwepo sikuuona. Unasema ulikuwa wapi? Hallelujah. That is why the Bible says that draw near to God and he shall draw near to you. Unapomkaribia Bwana naye atakukaribia. So it is not everybody, sio kila mtu ambaye huwa anamwona ama anamfahamu Mungu. So you can be even Say that huwa tunasema ya kwamba proximity. Hallelujah. Yaani kuwa na mtu, unaweza kuwa na mtu karibu naye na umuoni. But proximity is mental. You have to realize in your mind yule mtu yuko, and your senses to perceive ya kwamba yule mtu yuko. Hallelujah. So anawaambia sikizeni hapa, nyinyi mkikaa mbali nami, mkinikataa nami nitakuwa mbali na nyinyi zaidi, na mkinikubali nami nitakuja. Wengi wao wanasema ya kwamba Yesu alitukufia pale msalabani, kwa nini hata tumtafute zaidi? He died for our sins, and by sins and transgression we are now saved. Yes, it is true. God is a conditional God and still is an unconditional God. Ana unaona wengine mnasikia wakisema ya kwamba the unconditional love of God. Hallelujah. Kwa maana hata anasemanga ya kwamba even by salvation hawezi jiokoa unless he himself akutafute. Ndiyo hiyo sikatai. Lakini anasema what does John 3:16 say? Inasema nini? Because there is a condition. Kuna masharti pale. Hata kama Yesu alitumwa, alitumwa na alitumwa kwa kina nani? Na wale ambao watabenefit ni kina nani? Hallelujah. Tusome John 3:16. There is always a condition in God because he is a conditional God. Tusome. Very common verse.
Yes. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Haleluya. Jambo alitumwa kwa kila mmoja. Ni hapo kuna kitu ambaye tunasema ya kwamba kinaweza kuqualify ama kuweza ku even maybe to give that condition. Na ili jambo ni ile anasema ili katika Kiswahili, ili yeyote amwaminie. Ndio walitumwa kulimwenguni, lakini kwa nani? Ili yote yule amwaminie. Haleluya. So si kila mmoja. Yesu hakutumwa kwa sababu ya kila mmoja, ni kwa sababu ya yeyote amwaminie. Haleluya. That whosoever believes in him shall not perish but shall have eternal life. Haleluya. Sio kama tunaelewana ya kwamba there is a condition in everything, even in salvation. Kwa maana mwanadamu alipewa choice, ako na free will, anaweza sema ndio, I welcome in my heart, I confess Jesus is Lord. Kwa maana hivyo ndivyo Biblia inasema Romans 10:10 ya kwamba if you confess with your mouth and believe in your heart that Jesus is Christ is Lord, and you shall be saved. Hallelujah. Tuko pamoja wapendwa. So God is a conditional God. There are some things that we have to do for him to take over. Hallelujah. Hallelujah. Unajua hata even the promises of God, they are conditional. Let me tell you. Wewe ni mzawa wa Adamu na Hawa, but there is a condition to perceive and to receive those blessings. It is not usual useme ya kwamba juu mimi niliokoka 1907 ama 27 years ago, I can possess. No! There is a condition. Hallelujah. Ambia mwenzako kuna masharti. Kuna masharti tu lazima tuzingatie na tufanye. Hallelujah. Deuteronomy 28 verse number 1. Tusome. Conditional God. Hallelujah.
Amen. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na duniani.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm. Yes. Hallelujah.
Amen.
If, hapo umesikia kuna if. Hallelujah. If, yani kama utafanya haya, kama utazingatia torati, kama utaenda kwa njia za Bwana, kuna kama. If,